Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro popote munapatikana, tunamikaribisha kufata taarifa hii habari kutoka tarafani Moba jimboni Tanganyika nchini DRC. Taarifa ya habari ambayo itasomewa na mimi Lucien Lienda. Upande wa ufundi umeshikiliwa naye Chief Executive Atanas Mukeya, sisi wote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bürgen. Kwanza fuateni vichwa vya habari. Mtoto mmoja wa kiume wa miezi 2 alikutwa amekwisha fariki ndani ya nyumba yao asubuhi ya siku ya ine tarehe 19 mwezi wa ine pale Katende, kiisha kuumwa na kuondolewa pua na kitu kisichojulikana. Mengi mtafata baadaye. Yapata nyumba ine iliweza kubomoka na nyingine 20 kubaki katika hali mbovu. Haya ni matukio yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha siku ya pili iliyopita na kujaza mtoni Kazia mjini Kazombwe pembeni ya ziwa Tanganyika. Habari kamili. Katende. Mtoto mmoja wa kiume wa miezi 2 amekutwa amekwisha fariki ndani ya nyumba yao asubuhi ya siku ya ine tarehe 19 mwezi wa ine mjini Katende baada ya kuumwa na kuondolewa pua na kitu kisichojulikana. Katende ni kijiji kinachopatikana kando kando ya ziwa Tanganyika mashariki mwa tarafa ya Moba, muyapata kilomita 12 na mji wa Kirungu. Kulingana na baba ya mtoto huyu, mtoto amekuta amekwisha fariki baada ya kuumwa vikali sehemu ya pua na kitu kisichojulikana. Baba huyu ameendelea kusema ni kisha kuamka wazima asubuhi na mtoto, kisha hapo amelalishwa kitandani mida ya saa 1 ya asubuhi. Wakati wa kumwamsha kwa kumupa uji, ni hapo akamkuta mtoto ameshaondolewa pua na kufariki hapo hapo kwa bila kutokwa damu. Tumsikilize baba ya mtoto anaitwa kwa jina ya Yona Ture akijieleza kwenye mic ya Brett Kisimba.
Mesi tulobe kulala kule kulala vile asubuhi nikatoka munyumba nende Kutanganika kule kutoka kwenda Kutanganika hivi akanirudisha akanionyesha hivi bakia na mtoto mwenye kwanza niiname basi akaenda kuinama hivi yangu mimi nikabakia pale mtoto akalamuka mimi nikambeba nikaanza kumnyamazisha pale akanyamaza akarudia kusinzia basi mimi nikarudia mlalisha kule kumlalisha vile hivi yangu akatoa kule kukuinama akakuya naye paka kule kwetu kufika pale petu namwambia oh mtoto leo mkulia sana mpige mbele buya fanyeje anywe basi mimi naenda Kutanganika yeye akafika kule akaanza kumpigia buwi mimi kutoka hapo tufika Kutanganika akaya kuniita sema we twende uone mtoto yako kule afanyika vibaya analiwa kiapua. Basi ule kwanza kuya kukuta kweli mtoto bashamkula atujua atafuata kitu mimi tulifika kuangalia kupesema loma kulala tukaanza kusakasha tupate kuona au hata damu wala kumutoka.
Mtafahamu ya kuwa kisha tukio hiyo mtoto aliweza kuzikwa siku hii ya ine mida ya jioni. Na tutoke Katende turudie hapa mjini Kirungu kwa habari kwa kifupi. Mtoto moja wa mwaka 1 na miezi 4 wa kike aliweza kukutwa amekwisha fariki baada ya kuanguka ndani ya tundu ya wese hapa mjini Kirungu eneo ya Iwabora siku ya tatu tarehe 18 mwezi wa 4. Kisha kujulishwa na habari hii, shirika la Msalaba Mwekundu iliweza kufika nafasi hiyo na kumuondoa mtoto huyo amekwisha fariki ndani ya shimo la wese. Baada ya kutaarifiwa, kituo cha askari polisi hapa Kirungu kilifika nafasi hiyo kwa uchunguzi na baadaye ikamtia mama wa mtoto ndani ya gereza, imejulisha duru mbalimbali. Kwa kumaliza, mtafahamu kuwa maiti ya mtoto huyu aliyefariki baada ya kutumbukia ndani ya choo kwa sasa imepatikana kwenye chumba cha wafu cha hospitali kuu ya hapa Kirungu. Tutoke mjini Kirungu tujelekeze pale maeneo ya Kazombwe. Yapata nyumba ine iliweza kubomoka na nyingine 20 ilibaki katika hali mbovu. Haya ni matukio yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha siku ya pili ya juma hii baada ya kujaza mtoni Kazia mjini Kazombwe. Kazombwe ni mjini unaopatikana katika nchi ya Manda, udongo wa Kianza, umbali wa kilomita 10 kusini magharibi na makao makuu ya tarafa ya Moba.
Duru ya panafasi ilisema kwamba tukio hili iliweza kufanyika mnao majira ya saa 3 mchana kisha mvua ilionyesha maeneo ya milima ambayo ilijaza mtoni huyo ulioacha njia yake ya kawaida na kusambaa mjini humo. Basi tumsikilize Somwe Mukonkole Bonaventure, mkaaji wa eneo hiyo, amehakikisha namna gani tukio ilivyowapata. Amejifasiria kwenye mic ya mwenzangu Dalius Kaputa.
Tulikuwa kumtoni asubuhi à partir ya 7h jana le 17. Alors mtoto akatuma mwenzake kwenda kuniita, mimi nakuya déjà kale kamtoni banaita Kazia, ndio mvua ilinyesha kule juu. Alors maji ikadévier mu ligne yake ikakuya sasa kusambala mumugini. Sasa ilisambala mumugini ikabeba karibu nyumba mbili kule na ya kwangu yenye kuwa na quatre chambrettes yote naanguka na bitu yote ilikuwa mumule ndani bikaribika. Yaani mulikuwa quatre groupe électrogène, moya inapotea, mbili ndio nirécupérer na iko mai yote na manyumba nyumba yote naanguka, des sacs ya sel yote nageuka kuwa maji na sucre na bitu ingine ingine. Alors sijui mesawa na bile vifaa biento tunamkisha kule ku carrière vyote bilipotea. Alors ndio tunaona kama mugini unaenda, inabidi l'État tusaidie juu ya nini kutengeneza ile mtoni, bacanaliser mtoni namna gani tuweze kuishi vizuri.
Na baada ya tukio hii mnabaki mkiishi munamna gani?
Tunaishi kwa magumu. Nadhani bwana journaliste huko na sia hapo, unaona kanyumba niko nalala, si unaona kamikapa yote kama natia bashi yulu, ndio nakamata tuli tubitu tote tulibakia, mimi nalala na tumuli. Tunaishi vibaya maana yake.
Mtajua kwamba viongozi wa mji huo wamesema hii ni mara ya tatu mtoni huu kuweza kufanya madhara hayo mjini Kazombwe. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension pote munapatikana, basi tunaelekea mwisho wa taarifa hii habari, lakini kama mulikuwa na sisi, basi tuwakumbushe vile vilivyokuwa vichwa vyake. Mtoto moja wa kiume wa miezi 2 aliweza kukutwa amekwisha fariki ndani ya nyumba yao asubuhi ya siku hii ya ine pale mjini Katende pembeni ya ziwa Tanganyika baada ya kuumwa na kuondolewa pua na kitu kisichojulikana. Yapata nyumba ine iliweza kubomoka na nyingine 20 kubaki katika hali mbovu. Haya ni matukio yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha siku ya pili ya juma hii baada ya kujaza mtoni Kazia mjini Kazombwe pembeni ya ziwa Tanganyika. Tunafika mwisho wa taarifa hii habari kutoka tarafani Moba jimboni Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliyewaletea taarifa hii ni mimi Lucien Lienda, na upande wa ufundi ulishikiliwa naye Chief Executive Atanas Mukea, na sisi wote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunawasitu bakieni kando ya Star Extension kwa kuweza kupata mingi. Kwa irini.